Yaani pale sisi tuna kila kitu.
Mbona kama mmekuwa na hasira hivi?
Sio hasira, walikuwa wanaongea sana. Alafu nataka niwaambie kitu kimoja. Jezi nyeusi ni za Yanga, ni za Yanga. Jezi nyeusi za Yanga. Umeelewa hicho kitu? Sio kila anayevaa jezi nyeusi ana uhakika kushinda. Jezi nyeusi inavaliwa na Yanga na hatoki mtu.
Leo mmecheza na jezi za kijani, jezi ambazo ni jezi za nyumbani, lakini leo mmezitumia baada ya jamaa kutumia jezi nyeusi.
Ndio.
Mmeamua kutumia jezi za nyumbani ugenini. Hamna wasiwasi wote.
Jezi yoyote sisi tunavaa. Na ndio maana jezi nyeusi tunaweza tukaitumia kokote. Watu wanalalamika, oh, mnatumia jezi nyeusi kila sehemu. Mara kila muda mnatumia. Sisi tunaamua wenyewe. Leo lisi tuvae jezi gani? Popote mnapotaka.
Kwa hiyo tuseme sasa kuhusu Fei aruhusiwe tu aende.
Aruhusiwe aende. Feisal, wasikia? Feisal, sisi kama mashabiki wa Yanga, Feisal tunamkubali. Tunamkubali. Lakini kama ameamua kwenda, aende.
Ni swala la hela, swala la mpunga.
Sawa, vyovyote vile. Kama anakwenda aende. Yanga aliikuta, Yanga ataiacha. Daima mbele, nyuma
Baada ya Azam sasa nani anafuata?
Bwana, umesikia? Anafuata Juma Mgunda, lakini hata msimamo ratiba ikibadilika, yoyote kaikuja kipigo.
Mashabiki wa Yanga.